And before I progress, I would want to invite some of the village elders from across the country, at least to share with us what it means to be a village elder. And I would want to invite Abdi Sheikh, Sheikh Abdi from Eastern, in 2 to 3 minutes to speak to us as we wait to invite the rest of the village elders from the other regions. Sheikh Abdi, karibu.
Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Amiri Mkuu wa majeshi yote, mawaziri, mabunge na wageni walioandamana naye, hamjambo. Mheshimiwa Rais, na furaha isiyo na kifani siku ya leo. Umetushtua sana mpaka imefika Mheshimiwa Rais. Ai, hata nikitoka hapa mimi nafikiri MCA nitawaweka cell wote. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kututambua. Siku ya leo ni siku kubwa sana Mheshimiwa Rais, hatutawahi sahau tukiwa village elders. Tulikuwa tukidharauliwa Mheshimiwa Rais pale vijijini, tunaambiwa we ni mzee kijiji, unaongea nini? Mheshimiwa Rais, mahali wewe umetutoa ni mbali sana Mheshimiwa Rais, na heko kwako Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hii mazingara yenyewe imenibabaisha siku ya leo. Wacha tuseme ukweli Mheshimiwa Rais, ukifurahi unasema tu ukweli. Hawa wazee kukuja hapa, tulikuwa tunasikianga community elders ndio wanaenda State House. Sasa wewe ukasema hapana, wacha wakuje village elders wale wa chini. Sasa unaona wewe umemaliza. Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, majina mimi najulikana kama Abdi Sheikh, nawakilisha kijiji ambaye inajulikana kama Bulapesa, Isiolo County. Na kwa hiyo village niko na village 56, na kati ya hiyo 56 tuko na wasimamizi wa nyumba 10 ambaye ni watu 557. Household ile ambaye iko chini yangu ni 5,570. Mheshimiwa Rais, tunafanya kazi karibu kutoka Assistant Chief, Chief, ACC, DCC na CC. Mheshimiwa Rais, kuchaguliwa kwangu nilichaguliwa mwaka wa 2016 mpaka wa leo nimemaliza mwaka 10. Mheshimiwa Rais, katika zile serikali zilizopita hakuna yule aliyetambua mzee wa kijiji. Mheshimiwa Rais, wewe umeguza sehemu ambayo ilikuwa inahitajiwa kwa muda. Kongole kwako. Mheshimiwa Rais, nataka niongee kidogo kuhusu Isiolo County. Mheshimiwa Rais, tuko na changamoto na mambo na dawa ya kulevya. Na itakuwa vibaya kama nitatoka hapa na sikukuachia hiyo ujumbe. Mheshimiwa Rais, pale ulituchukulia ahadi wakati ulitembelea huko na ukasema utahakikisha ya kwamba hiyo dawa za kulevya wale wanalete utahakikisha wameoshwa. Saa hizi tunaongea na wewe tumepata county commissioner ambaye ni mzuri na ameanza kazi. Lakini hawa wauzaji drugs wameanza sasa mbinu ya kumtoa transfer. Already wanakuja paka regional na watakuja paka hapa.
Mheshimiwa Rais, tunataka usimame na sisi ili tumalizane na hii kitu. Tumemaliza watoto mheshimiwa wako. Mheshimiwa Rais, vile ambavyo saa hizi umetuinua, tungekuomba kidogo tu hii kwa mpango ya SHA utuweke ndani, kwa sababu hatuna kitu mheshimiwa, kusema ukweli, tuweke tu ndani tu, hata sisi tujisikia kama wengine, ili tuweze sasa tukue na sauti, Mheshimiwa Rais, sababu unajua mazingira hii sasa inafanya hata uongee tu. Unajua nilikuwa nashindwa mheshimiwa, hawa waheshimiwa wakikuja huko chini wanaongeanga, mimi nashindwa hii wamekula nini? Kumbe hii mazingira yenyewe inawachanganya. Sasa Mheshimiwa Rais, asante sana. Furaha yetu ni kubwa sana. Asante sana na Mungu akubariki. Mungu abariki Kenya. Thank you very much.
Asante sana Sheikh Abdi.
Pia Your Excellency, kupitia ile directive yako ulisikia, nadhani ulishangaa Your Excellency, kwa nini ule mzee wa Isiolo alikuja hapa akasema sasa anaweza hata andika, anaweza arrest anybody ikiwa wale hata wamepigiwa kura. Ni kwa sababu Your Excellency, hawa wazee na swa hapo Isiolo, kama vile ule mzee alisema, kumekuwa na changamoto kubwa kwa sehemu za Kenya kwa mambo ya drugs na substance abuse, na hawa wazee wamekuwa frustrated sana, pamoja na chiefs na assistant chiefs, kila wakati hiyo kazi ikifanyika. Ulileta directive ya kwamba we must strengthen the unit yenye anti-narcotics unit kwa DCI office, na DCI yuko hapa Your Excellency, vile ulileta directives, wale DCI officers 200 wamekuwa trained na sasa watakuwa deployed all over the country kuhakikisha kwamba enforcement ya drugs itakuwa imepigwa zaidi, Your Excellency. Pia uniforms ya chiefs na assistant chiefs sasa imekuwa decentralized, inapeanwa kwa sehemu zingine outside the country. Your Excellency, tukiwa hapa ulileta directive ya kwamba lazima all the chiefs wakuwe na tablets na ya kwamba wakuwe na uwezo ya kucommunicate directly with the national administration in their reporting structure. Ile technology procurement process, Your Excellency, imechukua muda kidogo kwa sababu pia wewe ulileta transparency kwa EGP, inahitaji some processes ya kupitia. Tungekuwa tayari tumepatia tablets our chiefs, lakini hiyo process sasa kabla karibu ikamilike, tutahakikisha kwamba hizo tablets imepeanwa kwa chiefs and assistant chiefs. Na umepata maombi ingine hapa, sitaki kurudia tena, utatuambia tufanye aje, Your Excellency.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.